Ni katika Chuo Kikuu Kishiriki Marian Bagamoyo cha Mtakatifu Agustino. Mahenda Kulwa Jagadi ni mhadhiri msaidizi katika chuo hiki kilicho pembezoni kabisa mwa Bahari ya Hindi. Hapa anaeleza namna gani elimu inayotolewa chuoni hapa inavyoweza kumsaidia mwanafunzi kutatua changamoto mbalimbali katika jamii yake.
Elimu tunayowapa wanafunzi wetu hapa sio elimu ya kukariri kwa ujumla wake, ni elimu inayoendana na utendaji na vitendo. Ni kwamba mara baada ya kufundishwa darasani, wanafunzi wetu tunawajengea misingi ya kutumia maarifa yale katika mazingira halisi ili kuweza kuwasaidia baada ya kuhitimu wasiende kuona kuna kitu kipya kwamba wamekaa chuoni, lakini baada ya kuhitimu chuo wanaenda nje ya chuo, ndani ya jamii wanakuta kitu kipya. Hapana, tunawajenga katika misingi ya kuona uhalisia wa maarifa tunayowapa kwa vitendo.
Padri Eric Isidori Temba ni mkuu wa mipango na maendeleo katika chuo hiki cha Maruko. Anasema malengo haswa ya kuanzishwa kwa chuo hiki takriban miaka 7 iliyopita ni kutoa elimu kwa wakazi wa Bagamoyo na kutoka maeneo mengine hapa nchini.
Kuleta maendeleo chanya kwa wananchi wa hapa hapa eneo la Bagamoyo, hasa kwa uwepo wa chuo kikuu ndani ya eneo lao. Mnafahamu historically Bagamoyo imekuwa mwanga wa mambo mengi yaliyopita kama ukoloni, utumwa pamoja na biashara haramu hiyo ya utumwa. Lakini walipokuja wamisionari, lengo ilikuwa kumkomboa mzawa au mzalendo wa eneo hili, na kazi hiyo tumekuwa tukiifanya miaka yote mpaka sasa, tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba hawa watu wa Bagamoyo kwa kupata elimu au kwa kushirikiana na wadau watakaokuja kusoma hapa wataleta maendeleo endelevu eneo hili la Bagamoyo.
Chuo Kikuu Kishiriki Marian Bagamoyo kinatoa kozi mbalimbali kama anavyoeleza mkurugenzi wa udhibiti wa ubora Dr. Anaeli Kimaro.
Katika chuo chetu tunazo degree program nne, na ya kwanza inaitwa Bachelor of Science in Mathematics and Statistics. Hii ni degree inayoandaa wanafunzi waweze kujikita kwenye masuala ya takwimu na kufanya shughuli zote katika viwanda, katika wizara, na katika jamii zinazohusiana na takwimu. Sifa za kujiunga na programu hii, mwanafunzi au mwombaji anatakiwa awe ana ufaulu kwenye hisabati kwenye A level na vile vile awe na point 4.
Baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika chuo hiki wanaelezea mazingira ya chuo yanavyosaidia katika kujifunza.
Nyie wenyewe ni mashuhuda, mnayashuhudia mazingira yalivyo mazuri ya kujifunzia, na wakati wote tunaendelea kufanya hivyo kama wanafunzi. Na pia kule nje tunahusika sana katika kuhifadhi mazingira. Mazingira yetu yako safi na salama.
Mazingira yametulia sana, hayana shida katika sehemu ya kupata upepo mzuri wa bahari. Ukiwa darasani unaweza kupata upepo mzuri wa bahari, pia unaweza ukapata upepo mzuri wa miti iliyopo karibu na chuo. Kwa hiyo tunafurahia sana kuwa sehemu ya watu ambao tumebahatika. Kwanza tunasema
tuna laboratories za masomo tofauti tofauti, pia tuna computer laboratories, so tunaweza kufanya experiment mbalimbali kulingana na mahitaji yetu.
Chuo Kikuu Kishiriki Marian Bagamoyo cha Mtakatifu Agustino Maruko ni chuo kinachomilikiwa na shirika la mapadri wa Roho Mtakatifu na kilianzishwa mwaka 2015 na kuzinduliwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Na lango la kuingia chuoni hapa lipo mkabala na parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria Bagamoyo, kanisa la kwanza katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Aneti Nyoni, Tumaini Habari.